Ni Zari na binti yake Tiffah kwenye picha za pamoja ambazo zimevutia watu wengi kweli kweli kwa namna ambavyo zinaonekana, huku wengine wakijiuliza jamani, mna uhakika Zari ana miaka 45? Kwa sababu ukiachana na umri wake, yani namba zinaongezeka, lakini kimuonekano Zari anazidi kuonekana ni mtoto, anazidi kuwa na muonekano mtamu, anazidi kuonekana na muonekano mdogo tofauti na umri wake ambao ameutimiza kwenye Septemba 20 na ngapi na 8 au 26. Zari aliweza kuongeza miaka, amezaliwa mwaka 1980, kwa unaweza ukakalculate hapo mpaka sasa hivi ana miaka mingapi, lakini umri wake na vitu ambavyo anavifanya na malezi anayowapatia watoto wake imekuwa ni kitu ambacho kimeinspire watu wengi sana, mpaka wengine kumuita role model na vitu vingine kama hivyo. Lakini si hicho tu ambacho kimevutia wengi kwenye hii picha, bali pia ni Tiffah. Hebu mtazame Tiffah jamani, watu wanasema Zari unamwambukiza ama unamrithisha urembo wako binti Tiffah. Kwamba kwanza ana mwili fulani hivi Tiffah. Yani hapo na miaka 10 kuna mtu alisema yani nani Tiffah na miaka 10 lakini kama na miaka 16 ama 18, yani ana kamwili fulani hivi kaliko jajaa, na sasa hivi ndio udada umeanza kumuingia. Zari aliweza tu kushare hizi picha hapo, yes, akiandika tu hapo the Galaxy hivyo makes our mom and doctor hivyo. Kuna nanilia, kuna brand fulani ya simu hivi ambayo ameishika hapa, lakini ukizitazama hizi picha pamoja na Zari namna ambavyo amesimama hapa, wengine wamezungumzia miguu yake bana, namna ambavyo ana miguu mizuri, wengine mwili wake ni kama bado mdogo, lakini pia Tiffah ukimtazama amekuwa binti fulani hivi, dada fulani hivi, huku wengine wakisema kwamba ni kabisa hauwezi ukabisha ama kukataa kwamba sio uzao wa Diamond Platnumz ama sio ndugu wa kina Dangote, kwa sababu ukimtazama hapa Tiffah watu wanasema tunaiona sura ya mama Dangote, licha ya kwamba mwili anauchukua kwa mama, kwa sababu Zari ana mwili fulani hivi ni tofauti na Diamond. Diamond ni mwembamba. Kwa kina Diamond kule hata mama Diamond vivyo ni mwembamba, labda ni Esma tu ndo ana mwili fulani hivi, lakini huu mwili ukimtazama huyu Tiffah hata na rangi ameichukua kwa mama kidogo. Yes, kwa Zari the Boss Lady. Ni comment nyingi sana hapa namna ambavyo binti Tiffah anazidi kukua na urembo wa Zari licha ya kwamba ana miaka 40 kwenda mbele. Kama huyu wa kwanza hapa alicomment akasema hivi, mna uhakika Zari ana miaka 40 plus? Lakini kuna wengine wanasema kwamba katika mambo ambayo Diamond Platnumz amebugi ni kukaa mbali na huyu baby mama wake, ama kutolea ama kutokuwa familia na huyu baby mama wake. Watu walitamani kwamba waweze kuishi pamoja, Zari pamoja na Diamond Platnumz, yani kwamba wasiachane, waweze kuwa mke na mume. Hivi sasa hivi Zari angekuwa na miaka 45, Diamond ndio hivyo na miaka 30 na ngapi hivi, juzi katimiza miaka 30 na ngapi Diamond. Kuna miaka fulani hivi kwamba ambao wangepishana, lakini age is just a number. Mbona mume wake ambaye ni Shakibu amepishana miaka 10 na ngapi hapo, lakini bado anapeta. Yes, kikubwa ni upendo. Unaona, sasa huyu aliyeuliza kwamba hivi mna uhakika Zari ana miaka 40 kwenda mbele huko, yani 40 plus, ni kama watu wanasema ni kama yani ameuliza hivyo kwa sababu yani ukimtazama ni kama hana hiyo 45, ni kama ana 20 ama ana miaka mingapi hivi, unaelewa. Kwa hiyo iko hivyo. Huyu amecomment hapa, huyu hapa alicomment akasema Zari ana miguu mizuri, hopeful amemwambukiza Latifa. Yani kwamba hiyo miguu yake mizuri bila shaka basi amempatia pia hata Tiffah miguu yake hiyo. Lakini mwingine alicomment akasema my cute mama T and T. Mwingine amecomment hapa akasema hiyo tattoo kwa mguu amefuta. Mwingine amecomment akasema kamchumba. Unaona, wanasema jamani, huyu Zari ni mzuri aisee, utasema na miaka 25. Kwa watu wamesifia uzuri wa Zari jamani, kwamba jamani, mbona miaka pamoja na urembo wake ama na muonekano wake ni vitu viwili tofauti. Mwingine anasema mimi nampendaga huyu dada jamani, huwa najikuta nakasirika nikikuta wanamsema vibaya. Ni upendo wa shabiki huyu kwenda kwa Zari. Lakini mwingine alicomment akasema Zari is beautiful, yani kwamba wamemsifia kwamba ni mzuri. Lakini mwingine amecomment akasema da, ila kweli mkataa pema pabaya panamuita. Diamond alibugi sana kuikosa hii familia. Yani kwamba mkataa pema pabaya panamuita. Okay, tafsiri hii ni kama alipakataa hapa Diamond Platnumz eti kisa kule kwa Zuchu ambapo anatafsiri kwamba ni pabaya. Unajua kuna watu wanatafsiri muonekano wa Zuchu ama the way alivyo hakustahili ama hakufaa kabisa kuwa na Diamond Platnumz. Light kama tungekuwa tunaangalia uzuri jamani, kuna baadhi ama urembo kiasi hiko, basi kuna watu ambao wasingeingia kwenye ndoa ama lolote lile lingeweza kutokea, unaelewa. Lakini sivyo ambavyo vinatazamwa ama sivyo vitu ambavyo vinafuatiliwa. Upendo ndo ambao huwa unaangaliwa zaidi kwenye mambo hayo ya kimahusiano. Mwingine alicomment hapa akasema T is her daddy the versions, yani kwamba ukimtazama Tiffah anafanana fulani hivi na baba. Lakini mwingine alicomment akasema nyie kuzaa raha sana, yani kuzaa ni raha. Mwingine amecomment akasema kwamba this girl look like his father kwa kweli. Huyo anasema mna uhakika Zari ni Mwafrika? Jamani hapana, Zari ni mzuri sana. Alicomment, yani ameandika hivyo, yani kwamba anajiuliza, ni kama vile kwa Paula tu anajiuliza hivi mna uhakika Paula ni Mtanzania? Kwa pia hata yeye anaulizwa kwamba mna uhakika kama yani huyo ni Mwafrika. Mwingine amecomment akasema so beautiful, behold the mother and daughter. Wanasema kwamba she created his own besties. Unaona, mwingine alicomment akasema tujawahi ona ukiwa na Dylan kwa picha. Ni huyu tu. Yani kwamba Dylan tena amefikaje hapo, unaona. Mwingine alicomment akasema kwa nini mtoto aweke nywele dawa? Wanamuuliza Zari, kwa nini mtoto aweke nywele dawa? Kwa walitaka awe na nywele tu vile vile natural. Mwingine amecomment akasema Zari na watoto wake utafikiri ni watu na dada zake. Tiffah ni Diamond mtupu, japo sura kwa mama kwa mbali ukiwa na kengeza huwezi ona kama Tiffah, hata kwa Zari yupo. Uko vizuri sana Zari, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema the way you are attentive. Kwa hiyo hivyo niko baadhi ya comment hivyo zinazoonekana hapo, namna ambavyo anamsifia Zari hivyo kuwa hivyo ni mzuri. Wewe anasema Tiffah hajachukua uzuri wa mama, kafata kwa mama Dangote, umbo la baba kazuri kweli kweli. Yani kwamba hajafata uzuri ama urembo wa mama, bali amechukua kwa bibi. Yani sura ipo sana kule kwa mama Dangote, kwa Diamond Platnumz na nini. Kwa hiyo huyu ni Zari pamoja na binti yake Tiffah kwenye picha ya pamoja. Unajua Zari amepata best friend. Kwa hiyo kuna baadhi ya picha ambazo tutaendelea kuwaona pamoja. Usishangae ukamkosa Nillan kwenye baadhi ya picha, kwa sababu Tiffah anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kuwa rafiki na mama. Yes, kwa hiyo muda mwingine unaweza ukaona kama Tiffah yupo na dada yake, kumbe ni mama yake. Kwa hiyo ni kutokana tu na vile yani ule ukaribu na mama yake nini, na Tiffah anazidi kuwa mrefu. Tiffah yani kuna namna yani sasa hivi tu unaweza kaita mtu na dada yake wakati ni mtu na mama yake, na hiyo yote ni kwa sababu Zari ana binti moja tu wa kike ambaye ni Tiffah. Lakini ukienda kule kwa Diamond Platnumz, Diamond ana binti mmoja tu ambaye ni Tiffah na ndio wa kwanza, mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo huyu mtoto ana kabaraka fulani hivi, acha tu apendwe na baba, acha apendwe na mama, kwa sababu ya hivyo ana upekee huo. Hebu achilia comment yako kutokana na haya ama hizi picha hapo. Unamtazamaje Tiffah katika muonekano wake huo na katika makuzi yake? Lakini vipi vile vile kwa Zari, nawe pia unataka kubisha kwamba hana miaka 45? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.